ISTIQAMA SWAHILI TV, busati la elimu na hekima.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, karibu katika kipindi Wanawake na Ramadhani. Mada tuliyoiweka mezani ni salatu tarawehe na umuhimu wake kwa wanawake. Kabla sijaendelea na kipindi hichi, napenda kukumbusha mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, usisahau kulike na kushare na kucomment video hii na kusubscribe na ubonyeze kitufe kitakachokuja mbele yako ili usipitwe na vipindi vyako vyote vitakavyoendelea kupitia hapa ISTIQAMA SWAHILI TV. Leo inshallah tutaongelea katika mada hii mambo matatu: jinsi inavyoswaliwa salatu tarawehe kwa utulivu na kwa unyenyekevu zaidi, umuhimu wake kwa wanawake na jinsi inavyoweza kuwa baraka na hoja kwetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo inshallah tutakuwa nao wageni wetu hapa ambao watakaweza kutuongelea mada hii kwa kina na kwa utulivu zaidi. Tafadhali.
Asante sana Ukhti Latifa kwa kutuweza kutupa fursa hii adhim. Kwa jina naitwa Joha Said Muhammad Asalimi, mwenzangu.
Khadija binti Muhammad bin Abdullah al-Mazruia.
Asante.
Naam, hawa ndio wageni watakaweza kuelezea kwa kina kipindi hichi. Inshallah nitaanza na Ukhti Joha. Ukhti Joha, unayo elimu zaidi ya hii salatu tarawehe.
Naam.
Kabla hatujaingia ndani na kina zaidi kwa hii mada, unaweza kutufafanulia ni nini maana hasa ya salatu tarawehe na ina umuhimu gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Salatu tarawih ni sala ambayo inasaliwa usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan baada ya salatu al-Isha.
Naam. Naam.
Neno tarawih linatokana na neno la Kiarabu, inamaanisha ni mapumziko, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wakichukulia hii neno kama baada ya raka ya nne kisha mpumzika, ndo walikuwa wakifanya wakiita
Naam. Inakuwa mapumziko. Mapumziko.
salatu tarawih. Imetiliwa muhimu hii sala tarawih katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Sallallahu alayhi wasallam. Maana taqaddama min dhambi
Naam.
Tafsiri ya hadithi hii inasema, man qama ramadhanan imanan, mwenye kusimama katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani, wa ihtisaban, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi amesamehewa makosa yalikuwa
Naam.
yake
Yaliyopita.
nyuma.
yaliyopita. Naam.
Rawahu Bukhari wa Muslim, amepokea Bukhari wa Muslim. Kuwepo hii sala ya tarawih ni fursa adhimu ya kuweza kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka kwake msamaha. Na hii sala ya tarawih inamfanya mtu katika kutumaini alqalbi, katika kupata moyo wake utulivu, na inaweza kumjaza mtu imani.
Naam.
Naam, shukran wa barakallahu fiki Ukhti Joha. Mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, na hisi umemsikia Ukhti Joha alivyoweza kutufafanulia nini maana hasa ya salatu tarawehe. Kabla sijaendelea na kipindi hichi, naweza kukumbusha tena mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, usisahau kulike, kushare na kusubscribe video hii. Pia sasa tunaendelea na kipindi chetu, tunaweza kumwangalia Ukhti Khadija.
Naam.
Ukhti Khadija, ni jambo la kawaida sana kuwaona watu wanasali salatu tarawehe kwa haraka haraka.
Naam. Naam.
Je, unaweza kutuelezea vipi mtu anatakiwa aisali salatu tarawehe hasa kwa wanawake?
Asante sana kwa kunipa fursa hii adhim katika kipindi chetu hichi cha Ramadhan na wanawake, tahta maudhu sala ya tarawehe na faida yake kwa mwanamke.
Naam.
Ni kweli kabisa swala inatakiwa iswaliwe kwa utulivu wa hali ya juu, kwani yanakuwa ni mazungumzo baina ya mja na Mola wake. Na pia kuna njia muhimu na njia nyingi ambazo anaweza kuzitumia mwenye kuswali ili sala yake iwe makbula inda Allah.
Naam.
Na miongoni mwa hizo njia ni kama hizi zifuatazo. Ya kwanza ni kutia nia iliyokuwa thabit kwamba hichi kitu anakifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika kila matendo ni kwa nia.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na nia iliyokusudiwa hapa ni kutia kufanya kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ni kuswali kwa upole na kuhakikisha kwamba kila haraka anayofanya inaenda kwa utulivu wa hali ya juu kabisa.
Ndiyo.
Na pia mwenye kuswali anatakiwa afkari zake zote ziwe katika ile aya inayosoma katika swala.
Naam.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladhina, hakika waumini ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotaja Allah huingia hofu nyoyoni mwao, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana.
Na wanaposomewa aya zake huzidi imani yao, wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao wanategemea.
Naam.
Na pia anatakiwa mwenye kuswali ahakikishe kwamba sehemu anayoswali iwe ni sehemu imeepukana na najis, na mavazi yake anayovaa yawe yameepukana na najis ya aina yoyote, kwa najis inasababisha kuwa swala yake ni batil. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aswa unnasa man yasriqu an salatihi, mtu mbaya zaidi ni yule anayeiba sala yake.
Allahu alaihi wasallam. Naam.
Qalu man huwa ya Rasulullah, ni nani huyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Wa kaifa yasriqu an salatihi, na vipi anaweza kuiba sala yake?
Naam.
Qala man la yatimu ruku'aha wala sujudaha, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye aliyokuwa haitimizii au haipi haki yake rukuu yake wala sujuda yake, huyo ndiye anayekuwa mwenye kuiba sala yake.
Afwan Ukhti Khadija, unaweza kutuelezea kidogo vipi nasaliwa salatu tarawehe japo kiufupi?
Naam, insha Allah. Swala ya tarawehe kama nilivyosema kwanza, kabla ya kuanza swala yake mwenyewe anatakiwa atie nia iliyokuwa thabiti kwamba hichi kitu anakifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na pia akitaka kuanza sala yake kwanza anasimama kwa utulivu wa hali ya juu kabisa. Baada ya kusimama, halafu hapo tena anaswali rakaa zake mbili.
Naam.
Baada ya rakaa mbili anatoa salam, baada ya kutoa salam ananyanyuka tena bila kusema kitu chochote, yani bila harakati zote za mazungumzo au kuelekea huku na huku.
Naam.
Baada ya hapo anaswali tena rakaa zake mbili. Baada ya rakaa zake mbili akishamaliza anatoa salam, hapa panakuwa pana dua. Baada ya hiyo dua hapo ndo inakusudiwa kwamba ni istiraha, yani tarawih, nayo ni mapumziko. Baada ya mapumziko hayo zinakuja tena rakaa nne kama zile za mwanzo, hapo ndipo amekuwa amemaliza tarawih.
Shukran wa barakallahu fiki Ukhti Khadija. Mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, na hisi tumemsikia Ukhti Khadija alivyoweza kutufahamisha jinsi ya kuiswali salatu tarawehe kwa utulivu na kwa unyenyekevu.
Naam.
Nasaha zangu kwenu ndugu wapenzi watazamaji, tunatakiwa tuisali salatu tarawehe kwa utulivu na kwa hushuu zaidi ili tupate ujira uliokamili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Naam.
Subhanahu wa ta'ala
Ta'ala, kwani tarawehe hairudi kwa mwaka isipokuwa mara moja. Ulikuwa nami mtangazaji wako Latifa Ali Said Nasor katika ISTIQAMA SWAHILI TV, bila kumsahau mwongoza kipindi changu ni Sudi Luheta kutoka ISTIQAMA SWAHILI TV na timu nzima ya Mahadi Istiqama. Tunasema kwa heri, tutakutana katika kipindi chengine. Wassalamu alaikum
wa rahmatullahi
Rahmatullahi
warahmatullahi
wa barakatuh.
wabarakatuh.
wabarakatuh.
ISTIQAMA SWAHILI TV, busati la elimu na hekima.